Hello guys, welcome back to Nelly TV Updates. Tunasemaga kama wewe ni mgeni na bado huja subscribe kwa Nelly TV Updates, please subscribe to my channel. Subscribe. The moment una subscribe, whenever I upload my video itakufikia kwa wakati. So subscribe, tell a friend to tell a friend, come and subscribe to my channel. Hilo ndio ombi langu tu, na nitakuwa nazidi na nikuwakumbusha na kila wakati. Subscribe whenever you meet my video. So guys, after kupambana na mission from the start until the end, what were you expecting? What were you expecting? Eh? Hey. What we expected versus the outcome. Watu walikuwa na expect Bravo akishikwa ni kumalizwa. Bravo akishikwa ni kufinish kumalo. Yaani samaki ndogo wameuawa, but samaki mkubwa ameshikwa, amepelekwa station. What about wakilipa ama wakihongana atoke? Sisi hatuna shida. Shida yetu ni akiachiliwa. Do you think we are safe? Do you think Senior Dave will be safe? Maana anaweza kuja na kitu ya kulipa ku revenge. Wanaweza kuja na kitu ya ku revenge. But let's pray kitu kama hiyo isi happen. Wakati walienda kushika Bravo, Charles anajua kutusiana. Hey, Charles alitusiana. Nilikuwa nadhani si muoga. We, hey, kumbe Charles ni muoga. Ile mbio alitoka kama mrogi. Hey, mtu mwenye anaruka usiku. Hey! Hata imeshinda ya mrogi. Hey. Umeshaitoka usiku nje, umesikia mtu anarukaruka kwa nyumba na uende nje. Uone ile mbio anatokanga. Charles anaweza kimbia. Yaani mtu kama uko mbali, mtu anapiga piga tu mdomo, anapiga mdomo, anajichocha. Ebu mfikie. Ndio utajua kumbe mtu ni muoga. Na Bravo ako na nguvu za kishetani. Hey, huyu mtu ako na nguvu. And I think hiyo mask yenye alivalishwa kwa kichwa, hiyo mask yenye iko tu kwa kichwa hiyo ndio imebeba hizo manguvu. Mbona hataki kuitoa? But I think vile alishikwa alitoa. Juu huwezi kaa seli na hizo mamask. Najua ametii. Amefikia mahali pa kuonyeshana penye watu wenye walikidnapiwa wako. Ametii. Ni kama anakapitia. And then, kwani nyinyi watu wa Malindi mko aje? Imagine pia maaskari wako hapo tu kwa bahari and then they are just watching this and they are quiet. Yaani mjamaa alikuwa anaogopeshaje? Ama vile alikuwa anavaa kama askari, so mliona tu ni askari labda anasaidianga watu wakivushwa wakifanya nini? Nyinyi mnajua watu ni wahalifu na mnawaangalianga tu. Yaani hamuna haraka. These people mmemzoea tu. Ama mnamuogopa kwa na nguvu. Hey. Na imagine kumbe huyo askari mwenye alienda akasaidiana pia walikuwa wanatafuta watu wao. Yaani wametupa watoto 50 kwa maji. Bado 105. Okay. These people are killers. Bravo is a killer. Bravo is a killer. This man, oh, No go zone. Hey! Sasa Charles sahii ana job. Charles kimemramba, itabidi amerudi Nairobi, ametulia. Suspension alipewa ifike arudi kazi. Sasa hata tumemsaidia in other way, tumemsaidia Charles, maana kujitoa pale ilikuwa ngumu, angejitoa. Inafaa hata ashukuru Senior Dave baada ya kumsaliti. Angejitoa hivyo na angetoka. Juu saa hii Bravo ndiye alikuwa boss wake. Sasa vile boss ako ndani, nani atamlipa? Hakuna. Na alikimbia akaenda. Hatujui alienda kule kwa mfalme kuona kumeendaje. Atakutana tu na vijana wamelala, wamelala, hakuna mtu. Mfalme aliumeria, kila mtu aliumeri. Sasa chenye atafanya, atachukua gari arudi Nairobi atulie. But tunaomba wakikuja, Bravo najua ataachiliwa siku moja. Yaani aachiliwe na aache hiyo mambo kabisa. Asikuje na vitu za revenge. Yaani tunaomba hiyo kitu ya revenge ndio tunatetemeka. Maana hakutakuwa rahisi. Hiyo kitu ya revenge ndio inatumaliza nguvu. Hmm? But us kama Senior Dave TV fans, wacha tutoe kitu kwa akili, hiyo kitu ya revenge. Let's hope things will be better, better and better. Okay? Sio rahisi. So bado sijaona house girl, sijui waja tu update anything kuhusu house girl. Hata jana live tumekuwa tukiuliza house girl, house girl, hakuna jibu, hakuna jibu. So hatujui kutaendaje, ama house girl aliambiwa kwa Nairobi, hatujui. But let's hope for the best. Si ni kuombea tu, kitu ingine isitokee. Any revenge nini nini, no, isitokee. Let's embark to our streets, eh? Sanitization, street sanitization. Tuwaombee tu manze. We, si, hii mission haijakuwa rahisi, na kama watu wetu wamerudi, kama hakuna mwenye ameumizwa, basi ni Mungu. So guys, bye bye. Subscribe to my channel.